Leo anameremeta, usishangae. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Mkamate jirani yako, mwambie usiache begi lako. Mwambie usiache begi lako. Pambana nalo. Hata zipu ikiharibika, tengeneza, funga, nenda na safari na nguo zake humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kumwambia mwanangu Orota, nikasema Orota, Mungu akikupa mke nakwambia kwenye kikao uwe naye. Akamnyemelea. Sema amina. Ukienda kushangaa amina yako, sema amina. Nikamwambia Mungu akikutendea ukapata mke mwema, kwenye vikao tunavyokaa tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Sasa nikwambie leo tulikuwa kwenye vikao tumetoka mpaka saa 3 usiku, utamuuliza? Utamuuliza? Haya, kikao saa 12 kimeisha. Yeye anaingia saa 4. Anakwambia tulikuwa na mambo makubwa sana kanisani tunajadili. Utalalamika. Ndoa nyingi zinakufa hamuna utaratibu. Nendeni na utaratibu kwenye ndoa. Sema amen, amen. Wewe mwambie tu, hata kama unasikia njaa, mwambie mume wangu sisikii hata njaa, hata nikusubiri tu hapo nje. Endelea tuvumilia yote. Kikao kikiisha mwambie tuondoke. Kama unanielewa nipungie mkono wako mahali ulipo. Uko sawa sawa eh? Uko sawa sawa eh? Unanielewa eh? Vizuri vizuri eh? Mungu sio nani? Mungu sio nani? Hata aseme nini? Kumbe chochote ambacho amekipanga kwako lazima kifanye nini? Kitendeke, lazima kitimie. Kama alisema kuwa wewe utafanikiwa, utafanikiwa. Kama amekufanya kuwa wewe utakuwa Bikira Mariamu, utakuwa hivyo hivyo, hutaguswa na mwanaume yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mpaka wenzetu masista sasa hivi wanashindwa kuvumilia. Hilo jambo sio la kawaida, ujikane kweli kweli. Hapo cha Mungu wewe ukakitengue, ukakitengue. Yesu usiige tabia ya Yesu. Yesu alikuwa ndiye Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu. Wewe sio Mungu. Wewe ni mwanadamu. Na akili ya mwanadamu inajulikana. Inawaza mabaya, ina tamaa, ina wivu. Piga makofi na vigelegele Bwana. Kwa hiyo ukisema mimi ni Yesu, hakuna Yesu hapa. Msomaji, tuendelee kile kitabu kinasemaje? Kinasemaje?
Mstari wa 20 unasema, tazama, nimepewa amri kubariki.
Tazama, nimepewa nini?
Amri.
Nimepewa amri kubariki.
Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Yeye amebariki. Anasema nini?
Nami siwezi kulitangua.
Kama kitu Mungu amekibariki, hapa nini? Kutengua. Anasema tazama, nimepewa amri ya kubariki. Kuhani unayemuona kwenye madhabahu hii amepewa amri ya kubariki maisha yako, ya kubariki uchumi wako. Nasema hivi, amepewa amri ya kurejesha vyote vilivyopotea kwenye maisha yako. Na leo ninakutangazia vinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyenipaka mafuta nifanye kazi yake, aliyenipaka mafuta nitende kazi yake, huyo ndiye atakaye kubariki. Sema amina. Sema tena amina. Yule aliyeniweka hapa, yule aliyenisimamisha hapa, ndiye atakaye kubariki. Sasa atokee mtu yoyote ambaye anajiita mchawi, pangue baraka za leo. Nakwambia utamkuta hicho kiti alichokalia kinatoka na kama kuna mchawi yuko anasikia kwenye anga lolote, apime aone hapa hapa.
Kwa sababu tayari kuna mamlaka inatembea hapa, kuna nguvu za Bwana zimetembea hapa. Bwana ameshatawala tayari ndani ya anga hili, anaweka makao ya kubariki, anaweka makao ya kuponya, anaweka makao ya kufungua, anaweka makao ya kuinua, anaweka makao ya kukuinua, ya kukupandisha hatua ulio nayo, ya kukuvusha kwenye ngazi ulio nayo, ya kukuvusha kwenye mlima ulio nao. Kuna watu wamewekwa kwenye milima, kuna watu wamewekwa kwenye mabonde, kuna watu wamewekwa kwenye mabonde. Hilo bonde walilokuweka, nasema hilo bonde walilokuchimbia, unakwenda kuchomoka haraka haraka, unakwenda kuondoka haraka haraka. Chochote walichokuwekea kwenye maisha yako, hilo shimo walilokuwekea, hilo shimo walimokuingiza, naona kuna watu wanaenda kutoka wenye makofi na vigelegele. Sema amina la Yesu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kuna mtu mmoja akaitwa Meshaki na Abednego, wakawa wako mahali fulani, wakina Danieli wako mahali fulani, wakakamatwa na mtu anaitwa mfalme. Wanaye yule mfalme alikuwa anaitumikia miungu fulani, sema miungu. Alikuwa anaitumikia miungu ya kibuchawi, ya kimizimu. Yule mfalme akaamuru akasema, kanikamatie vijana wazuri, wenye maumbo mazuri, wenye sura nzuri, sema amina, mukaniletee hapa. Mtakaponiletea hao vijana, niwafundishe sheria ya kwetu, niwafundishe kanuni ya kwetu, niwafundishe taratibu ya kwetu, sema amina. Wale watu wale wafanyakazi wa mfalme wakaenda mjini, wakawapata watu watatu, wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Abednego, wakawapeleka kwa mfalme. Walipowapeleka kwa mfalme, mfalme akasema, nataka muitumikie miungu ninayoitumikia mimi. Lakini cha kushangaza, sema cha kushangaza, kwa sababu Meshaki na Abednego na kina Danieli walikuwa na Mungu anayemwabudu ambaye ni mmoja peke yake. Wakasema, hatuwezi tukaabudu miungu yako, hatuwezi tukaabudu mashetani, tutamwabudu Mungu tunayemjua sisi, sema amina. Wakasema tutamwabudu Mungu tunayemtambua sisi. Mfalme akakasirika, akasema, wakamateni hawa, wakawatupieni kwenye shimo la simba, tanuru la simba, ili wale simba walioko mle wawatafune. Wakawakamata wale watatu, wakawaingiza kwenye shimo. Walipowaingiza kwenye shimo, wakijua wale simba watawatafuna, wakaona Meshaki na Abednego na Danieli yuko na simba, wanaongea, wanapiga stori, wanazungumza habari za mbinguni, wanazungumza mambo ya mbinguni. Na wewe nakutangazia, katikati ya wachawi wako unaenda kuzungumza, unaenda kutamka, unaenda kuongea wale maadui zako waliokusudia kwamba utakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa. Ile kafara waliokutengenezea inakwenda kubadilika, inakwenda kubadilika. Hebu sema nabadilisha kafara zote walizoniwekea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Si upige na makofi mahali ulipo. Haleluya. Isaya 58. Soma kitabu cha Isaya 58. Isaya 58 anasema nini? Sema tena amina. Isaya 58 na mstari wake wa 8.